Kama ni mzuri, Mungu aitimize. Kama ni mbaya, Mungu aondoe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaonyeshwa kama hiyo yenye imekuwa Mama Ben, mama kama huyo ameweza kuingia mpaka ndani ya bedroom, ni kumaanisha kuna vile anafaa kuwekewa ukuta wa moto. Amen. Aombewe security, azingirwe na ukuta wa moto ili shetani asija akapenya ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuko ndani ya neno lililo ndani ya Waibrania 1. Haleluya. Leo ni siku ya mafuta. Mafuta niliiombea sana mpaka nikaona ikiwa imekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Na wiki hii imekuwa ni wiki ya watu kutubu zaidi, na ninaona nikisimama hapa kabisa, naona kila mtu ako msafi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo vile mko wasafi, kila mtu saa hii, kila mtu ameanza ukurasa mpya. Kila mtu kuna page mpya juu yake, page ambayo ijawekwa hata kwa uchafu, page safi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kaa tu hivyo, fanya yaliyo mema na Mungu atakuonekania na atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kibali itakuwa inashuka juu yako. Ukiwa na kibali unaweza ukaingia mahali popote pale pale ambapo ni pagumu kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kibali na labda kuna mahali unafanya kazi ama kuna kampuni unafanya kazi, mara moja unastukia umepatiwa promotion. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kibali unastukia tu tajiri amekuita na amekwambia na kulipanga pesa ngapi? Pesa fulani fulani, kuanzia leo na kuongezea pesa fulani juu ya ile pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa tu na kibali, wewe ambaye unaendanga kutafuta kazi unakosa, utaenda kutafuta kazi na kazi utapata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kibali ni kibali. Bwana Yesu asifiwe. Ikishashuka juu yako ukiwa na kibali, kama uko hapa na wewe ni dada na mzee akuonyeshangi wallet, utaanza kuonyeshwa wallet, utajua pin na bado tena utajua nini akaunti zake zote. Hiyo ni kama uko na kibali. Mnaonaje hapo? Haleluya. Ama nifungue kwa uwanja kidogo. Kuna watu wapendi wallet yake yao ikijulikana. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakiitishwa pesa ya mboga hata mwingine anafanyia hivi, angalia aone ni gani ametoa, na kama sio hivyo anajifanya ni kama alikuwa anaenda kidogo nje, ndiye angalilie nje, ndiye arudi, ndio sasa afanye nini, ampatie. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa mpate kibali kwa wazee, hata kwa mabibi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na kibali, bibi yako akienda kibarua atakuwa anakuambia, my husband, nilienda kibarua ndio hii 1000. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaweza fanya hivyo kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone tu kwa wamama. Nani anaweza fanya hivyo kwa wamama? Akioneni tu, jioneni tu. Mmejionea. Hiyo ni mikono ngapi? Unajua tumetubu na heaven tumekubaliwa. Lakini nashangaa hiyo mikono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ama labda ni kusikia tu kwa tumesikia. Mbona wamama wanakuanga na uchungu sana na pesa zao? Na wanatakanga tu za wasakuru zitokange tu, zitokange tu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nani akiwa hapa ataambia Msakuru nimepata hii? Hebu tuone mikono. Mumeona ni zile zile tu mikono. Elena, umeinua kweli? Edu, inafaa uanze kujionea mapema. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kibali, haleluya. Unajua, wacheni niwaambie, hizi manyumba ziko na mambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hizi manyumba ziko na mambo. Unapata mzee anapata 50,000. Haleluya. Anaambia bibi napata ngapi? 30. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mama anafanyia 15 ama 20. Sana sana wacha tuseme 20. Bwana Yesu asifiwe. Anaambia mzee mimi nafanyia ngapi? 10. Na unajua hiyo kitu inakujanga baadaye, inafanya nini? Inavunja ndoa. Unajua hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu atakuwa anaweka 10 kwa account ile ya siri. Bwana Yesu asifiwe. Na hii 10,000 ndiyo anaweka hapo, mnatumia tumia. Sasa mzee anaona tu hey, bibi amefanya fanya hapo ka shopping, ana kitu. Inafuata nianze kumpea nini fare ya kwenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bibi ana save, bibi ana save, bibi ana save, bibi ana save. Kidogo kidogo utastukia alinunua kashamba. Kidogo kidogo amemea mabega, amefura hivi mabega. Bwana amemea pembe. Amen. Kidogo kidogo anakuambia jaribu uongee huu, muone kama sitatoka hapa niende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema ukweli ama nadanganya? Ukweli mchungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na kibali, hiyo kitu haitafanyika. Amen. Mtakuwa wa kweli katika nyumba zenyu. Haleluya. Mzee akipungukiwa, unamwambia niko na kakitu hapa. Wife akipungukiwa, unamwambia niko na kakitu hapa. Na maisha inaendelea, upendo inazidi kuongezeka. Haleluya. Na kunakuwa na amani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kibali ikishuka juu yako inaweza ikafanya mambo makubwa. Kwa hivyo amini kwa Mungu, Mungu akupatie kibali, ukubalike, ufanye kazi, kazi ambayo itakuwa na mshahara mzuri. Kuna mtu ana kibali, anafanyia kazi labda shilingi 4,000 mwisho wa mwezi. Si ni ukweli? Kuna watu wanafanyia 4,000 mwisho wa mwezi. Kuna watu wanafanyia 5,000. Mungu akutoe kwa 5, akutoe pale, akupeleke kiwango ingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio uweze kuona faida. Amen. Ndio uweze hata kukaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ninajua ataonekana. Amen. Kwa hivyo tuko ndani ya Warumi, Waibrania 1:9. Waibrania 1:9. Kila mtu ako pale. Waibrania 1:9. Inasema aje?
Umependa haki na kuchukia uovu.
Simamia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno inatangulia kusema hivi: umependa haki na kuchukia uovu. Bwana Yesu asifiwe. Umependa haki na kuchukia uovu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kitu inastahili ifanyike kuanzia siku hii ya leo, ambaye Mungu ameweza kuweka ukurasa mpya katika maisha yako. Upende haki na uchukie uovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wale hawakuchukia uovu, walipenda uovu. Maana wakati walipita mahali wakaona watu wanapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Ama watu wanapigana, hao kazi yao ni kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Wakiona kuna mahali watu wawili walikuwa wanapendana sana na wale watu wakatengana, hao kazi yao ni kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu ambao walikuwa wanapenda uovu, ama watu ambao wanapenda uovu. Bwana Yesu asifiwe. Ama uone kuna mtu ambaye alikuwa anafanya kazi na kazi ambayo alikuwa anafanya ilikuwa ni kazi nzuri, na bahati mbaya kazi ikaisha, alafu ukafurahia kwa sababu kazi ya huyu mtu imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kupenda uovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuanzia siku ya leo, anza kuipenda haki. Haleluya. Anza kufanya haki na kuchukia uovu. Mahali popote utaona ya kwamba hii ni uovu, chukia uovu. Kuna mahali ulipita ukaona watu wamefanya maovu na ukafunikia ile dhambi, ni kumaanisha umependa uovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uliona mahali maovu yakitekelezwa na ukashuhudia kwa macho na ukafunikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ni kupenda uovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo, fata ile njia ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Fanya haki mbele za Mungu. Ukiona kuna mtu mahali anadhulumiwa, Bwana Yesu asifiwe, enda umkute. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuta wale wenye wanamdhulumu. Bwana Yesu asifiwe. Waongeleshe, waambie hapa mnafanya makosa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana ni waovu. Wakati wanaona shida zimepata wenzao, wanafurahia hata kimoyomoyo. Unaweza kosa kuambia mwenzako, lakini kwa moyo umefurahia. Hiyo ni uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kuingia mbinguni haitakuwa rahisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haitakuwa rahisi kuingia mbinguni. Haleluya. Kwa hivyo tujikaze sana, tufanye yale yaliyo haki mbele za Mungu. Fanya haki, fanya haki. Haleluya. Fanya haki na utaona Mungu akikuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Utaona Mungu akikutetea. Bwana Yesu asifiwe. Ati kwa sababu mtu ni rafiki yako, Bwana Yesu asifiwe, na wamekosana na fulani, na huyu fulani ambao wamekosana naye ana makosa, lakini juu tu huyu ni rafiki yako, mnaungana na yeye kupiga ule. Haleluya. Hiyo ni kupenda uovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukifanya kulingana na vile neno inasema, hebu anza vile inasema.
Umependa haki na kuchukia uovu.
Ehe.
Kwa hiyo Mungu, Mungu wako, amekuweka juu ya wenzako kwa kukupaka mafuta ya furaha.
Bwana Yesu asifiwe. Kama utapenda haki na kuchukia uovu, Bwana Yesu asifiwe, Mungu atakuweka juu ya wenzako. Haleluya! Na kukupaka mafuta ya shangwe kuliko wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeona neno yenye tumesoma leo? Hiyo neno ndio itakupea kibali. Saa hizi uko msafi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo fanya haki, chukia uovu. Kibali itatembea na wewe miaka mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutatoboa hiyo. Haleluya. Kama unajua utatoboa, hebu tuone mkono. Haleluya. Utatoboa. Utatoboa. Sio kesho tu nitakuona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Si kesho hii tu nitakuona hapa ukikosea mwenzako. Eh? Mungu atusaidie. Hiyo ndio jibu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie kufanya haki na kuchukia maovu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ukifanya hivyo, Mungu, mafuta ambayo inaenda kuingia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu atakushangaza, atakuinua kuliko wenzako. Kukuinua kuliko wenzako ni kumaanisha katika familia yenye umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuinua juu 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 zaidi. Haleluya. Atafanya ufurahie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni jambo tu rahisi yenye tunastahili kufanya na Mungu atatubariki. Amen. Barikiwe sana.